Hilo ndio lengo zaidi, timu ziweze kuwa shindani, timu zipate kibunda. Hayo yalikuwa ni mazungumzo yake kwa njia ya simu na Wastara Meli Msese. Mchungaji, watu wa Simba mmeonekana kuwa ndio mna utata na hili jambo. Mnasema kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Ndio.
Umemwelewa mwenyekiti wenu wa zamani wa Simba, yeye anasema shida hamna.
Hayo ni mawazo yake, na mimi swali nilipigia kelele sana.
Wewe shida yako iko wapi?
Shida yangu, haiwezekani ukawa mdhamini ndani ya udhamini alafu ukadhamini timu baadhi, lazima favor itakuwepo. Nje inaonekana ni msaada, lakini ndani kuna favor. Leo hii inaenda inakujeje?
Feva ipi?
Leo hii inaenda kucheza na Namungo mfano. Nimekuja kukuletea ile milioni yako 100 ambayo ni udhamini wako. Siku ya mechi ndio nimefika pale Namungo nakwambia bwana, nimekuja na milioni yako 100. Hii hapa.
Ya nini milioni 100?
Si ya udhamini ndio nakudhamini mimi.
Yaani udhamini ndio upewa siku ya mechi?
Nakupa sina mwenyewe jinsi ya kukupelekea.
Wale wanasaini mikataba.
Sawa, hata ukisaini, lakini na vipengele jinsi ya kukabidhiana hela. Ndio siku nakuja na cheki yako.
Hivi nikuulize swali. Azam kampuni si ndio inamiliki Azam FC?
Yeah.
Si baba mmoja mama mmoja?
Ndio.
Azam sio mdhamini wa Simba?
Sasa kitu ni mdhamini wa Simba timu zote.
Subiri kwanza. Ana mikataba ya TV.
Sawa.
Ana mikataba ya TV ambayo amemdhamini nani?
Ya TV.
Simba.
Ndio.
Simba ana mikataba yake binafsi na Azam.
Ndio.
Uongo?
Ni kweli.
Azam huyo huyo ana timu kwenye ligi kuu.
Ndio.
Azam huyo huyo mdhamini wa ligi kuu.
Azam ana tofauti kubwa sana kama Yanga Afrika anavyodhaminiwa. Hujajua sisi tunapiga kelele wapi?
Utofauti wake uko wapi?
Utofauti ni huu.
Tupe.
Yeye aamue kama GSM azamini vilabu vyote vya ligi kuu kama anavyozalija.
Kwa hiyo akidhamini vilabu vyote hamna shida.
Hakuna shida. Alivyobagua tu kuchukua vilabu kwa sababu juzi kaongeza tena na Pamba.
Tofauti itakuwa nini?
Tofauti sisi tunajua ndani yake kuna kitu favor, yani nje inaonekana kwamba kuna udhamini, lakini ndani kuna favor. Favor inakuweje?
Favor ipi?
Pointi 6 kila mechi.
Favor ipi? Hiyo imani wewe unaitoa wapi?
Tunaiona, tumeona mwaka juzi, tumeona mwaka jana na bado anaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga Afrika na pointi 36.
Subiri kwanza.
Zipo hewani.
Kuna msimu Sam, kama kumbukumbu zangu zilikuwa zimekaa sawa. Kuna season ambayo moja ya kampuni ya Mohamed Dewji ilidhamini Namungo.
Yeah.
Ilidhamini Namungo. Yes, ilikuwa ni msimu juzi.
Yes, ni msimu juzi ambapo ilikuwa ni Namungo na Coastal Union.
Namungo na Coastal Union.
Na Yanga walipiga kelele.
Subiri kwanza. Subiri kwa kelele hazikufika hivi.
Sawa.
Hazikufika hivi. Kuna pointi ambayo mashabiki wana miss au ni utamaduni wetu ya kwamba kuna muda tu watu wakiamua
Unajua kitu ambacho kinatukosti sana ni kwamba tunaishi katika nadharia. Yaani ukisikiliza mtu anayehoji ili swala la fair competition anaongelea hisia kwamba mimi nahisi kwamba wale waliopewa udhamini na GSM wataiachia Yanga.
Wataiachia ya.
Ukiongelea kwenye swala la logic au facts huoni kama kuna loophole ya aina hiyo. Kwa sababu moja, hebu tuwe serious leo hii tuongee jambo moja. Hivi Ibra na mchungaji hapa Meja na Mjata, tunaamini Yanga leo hii hana kikosi imara kiasi kwamba anatakiwa kwenda kununua mechi dhidi ya Pamba ili ashinde? Yaani Yanga hii ambayo tunaamini na uwezo wa kubato kwenye CAF Champions League, kikosi imara kwenye ligi kuu Tanzania bara, kuna mechi yoyote ambayo Yanga kikosi chake hakitoshi kushinda huo mchezo kiasi kwamba ni lazima anunue hiyo mechi ili ashinde? Tuje kuangalia tunakuja kuona sio kweli. Yaani Yanga sehemu alipofikia kikosi chake tu kinatosha kwenda kwenye mchezo dhidi ya Pamba, dhidi ya Tabora, sijui dhidi ya nani, na wakashinda. Simple.
Na Sam, tuachane labda na quality ya timu uwanjani.
Yes.
Tuje kwenye hii notion. Ndio maana nimetoa mifano kadhaa.
Yeah. Yeah.
Huyu Azam ambaye anazungumzwa ni sponsor wa ligi kwa ujumla, na kuna timu saizi inavaa kuna timu saizi inavaa ni Namungo.
Ni Namungo? Yes.
Hapa wana Azam kifuani.
Wa F1. Yeah.
Wana Azam. Huyo hiyo.
Na Ibra,
Huyo GSM mnamtaja hivyo, tumetoa mfano juzi msimu ile Coast na Namungo walidhaminiwa na moja makampuni ya mwenyekiti na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji.
Na ilipigwa kelele sana ile.
Na Ibra nakupa sasa mfano mzuri kabisa ambao unaishi.
Hiyo kumbukumbu mimi sina.
Jana kwenye kipindi cha Kipenga nilisema hii club ya Bayern Munich ina wadhamini, inamilikiwa na pande nne. Pande ya kwanza ni wanachama wanaomiliki 75% ile club.
Yes.
Pande tatu zilizobaki kuna kampuni ya Adidas, kuna kampuni ya Audi, kuna kampuni ya Allianz. Hawa wote wanamiliki hisa 8.33%. Adidas anadhamini vilabu vingine 10 vya Bundesliga. Audi, yes.
Ambaye Adidas ni sehemu ya wamiliki wa
Sehemu, yani sio sponsor, ni mmiliki wa klabu ya Bayern Munich, ana 8.3%.
ana asilimia.
Audi ana 8.3%. Audi anamiliki vilabu vingine, ana sponsor vilabu 8 vya Bundesliga. Kampuni ya Allianz ina sponsor viwanja 10 Vilivyopo nchini Ujerumani. Sasa hebu tuangalie.
Watakwambia ndio maana Bayern ni bingwa misimu.
Hebu tuangalie.
Jibu lipo hapo hapo.
Tuje kwenye ile notion. Leo hii kweli Bayern anaenda kucheza labda dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Hivi kweli kikosi chao kweli hakiakisi ule ushindani kwamba Bayern anatakiwa kununua hiyo mechi? Wenzetu walishapiga hatua, walisha progress kwa kiasi kikubwa. Walishaona kwamba hamna loophole pale ambapo mfadhili mmoja au mmiliki sehemu moja atakapofadhili timu nyingine. FIFA walipokuja kugundua ni kwamba loophole itatokea kama mmiliki mmoja atakuwa anamiliki timu zaidi ya mbili kwenye ligi moja. Yaani leo hii kwa mfano GSM angekuwa Yanga, halafu kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi huwezi kusema GSM ndio mmiliki.
GSM amiliki Yanga.
Hamiliki Yanga, Yanga anamilikiwa na wanachama. Yaani nachukulia tu mfano kama GSM leo hii angekuwa anaimiliki klabu ya Yanga, angekuwa na hisa Yanga. Alafu at the same time GSM angekuwa na hisa Pamba, ana hisa Namungo, ana hisa sijui Tabora, ana hisa, hiyo haitakiwi.
Hiyo ndio haitakiwi.
Hapo ndo tungesema okay, kuna sehemu ambapo huyu mmiliki atataka upande mmoja wa vitu anavyovimiliki vifaidike. Kwa hiyo kuna hiyo loophole angeweza kuitengeneza kwamba okay, tunaenda hapa basi tutafanya hivi. Lakini sponsor majukumu yake hayaifiki kwenye utendaji.
Haendi kwenye maamuzi ya klabu
Haendi kwenye maamuzi ya klabu.
Lakini
Sponsor yeye anachofanya, issue zake zinaishia kwenye kamati ya biashara ya klabu.
kwamba mtanitangazia
Kwamba yes, mimi sisi tunafanya biashara, mimi nakaa kwenye kifua chako hapa, kwenye mwanzo wa mwezi nitakupa hichi, katikati ya mwezi nitakupa hichi, mwisho wa mwezi nitakupa hichi. Sidhani kama kuna mkataba wowote leo hii ambao GSM ameingia labda na Pamba ambao una kipengele cha kusema kwamba Pamba atachukua Pamba ukicheza na Yanga utaiachia Yanga alama 6.
wape Yanga 3.
Hakunaga kipengele kama hicho kwenye football.
Hiyo kipengele hakiwezi kuwepo.
Hizo no.
Mjata, umemsikia Sam amejaribu kuoanisha na nje ya Tanzania na hapa ndani. Na we ni kundi la ambao huna imani.
Na nini labda sijaelewa.
Hiki tunachokizungumza hapa.
Kasuga iko hivi. Hebu kidogo tuwekane vizuri. Duniani kote wadhamini, wafadhili kwenye soka wanatafutwa. Yaani vilabu vinaumiza kichwa kutafuta wadhamini na wafadhili ili viweze kujiendesha. Shida iliyopo ni moja. Tunajaribu sana kutoa mifano kwenye baadhi ya maeneo ambayo wala kimazingira na kimuonekano hatuko sawa. Yaani unapotoa mfano wa Tanzania kwa Ujerumani ni mbingu na ardhi, ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Sisi wa Tanzania hii hofu haiji tu hivi hivi. Hofu inakuja kwa sababu ya maisha sisi tunaoishi. Yaani upo uwezekano GSM au Mo akawa yupo sahihi kwa kila kitu. Lakini kwa sababu tuna maisha yetu sisi kama Watanzania, ndio maana unakuta kuna hii hofu ambayo inajengeka. Nitakupa tu mfano halisi. Inawezekana GSM kadhamini vilabu zaidi ya 4 mpaka 5 na kusiwe na shida yoyote. Lakini kwa sababu tu ya Utanzania tuliokuwa nao, zile fikra potofu ambazo mtu anafikiria kwenye kichwa chake ndio zinazojenga hofu.
Wewe unaona ni fikra sahihi?
Nisikize kwa makini. Young Africans walifanya tamasha lao pale. GSM walikuwepo, Ghalib alikuwepo. Akapelekewa maiki, akaulizwa sema chochote, akasema Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Umeelewa? Akasema Yanga bingwa.
Bingwa.
Upo uwezekano hii kauli ni ya kawaida tu. Na upo uwezekano kwa sababu yeye ni mmiliki wa nani, ni sio tu la kawaida. Lakini kwa mtu ambaye yuko nje ya hilo eneo, ambao sio shabiki wa Yanga, akisikia hii kauli Yanga bingwa, halafu huyu anaizamini zaidi ya vilabu vitatu vinne, hapo utamjengea question mark. Utamjengea kitu ambacho ina maana kitamsumbua kwenye kichwa chake. Sasa point ya msingi ni hivi, au sio bwana? Ili kutoa huu utata, kwa sababu fair competition haijaanzia Tanzania, imeanzia huko. Wenzetu walikuwa wanaangalia kwamba mpira uendeshwe kwenye pesa za mpira. Yaani haitakiwi Kasuga umetoka nje ya pesa za mpira, bilionea wa mafuta unakuja hapo unanunua timu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ifike wakati sasa.
Hata hapa pesa wanayoitoa sio pesa ya nini tunasema ya ufadhili.
Yep. Yaani kinachotakiwa ni pesa.
Watu wanadhaminiwa. Sikiliza, sikiliza Mjata.
Naam.
Inaposema pesa ya mpira itumike kwenye mpira, wale watu wanapata sponsorship.
Iende kimpira. Ni kweli.
Biashara inafanywa kwenye timu ya mpira.
Kitu ambacho ni sahihi.
Watu wanamvaa. Maana yake hiyo ni hela ya nini? Hela ya mpira.
Ya mpira.
Mpira
Nisikie kwa makini.
Pesa ambayo inasemwa sio ya mpira, ukija kukaguliwa kwenye mapato na matumizi, ikaonekana kuna pesa ilipatikana haijatoka kwenye shughuli za mpira, hiyo ndio pesa ambayo sio ya mpira.
Ya. Upo sahihi.
Lakini kama ulipata sponsorship ukamtangaza yule mtu, hiyo ni pesa imetoka kwenye shughuli za mpira.
Upo sahihi. Sasa Kasuga, kuna point moja ambayo umeisema, ambayo mimi nimeisema hapa, kwamba wafanyabiashara hawa wanaotudhamini wapo sahihi kwa kila kitu.
Aha. Aha.
Lakini kitu pekee ambacho sisi wa Tanzania kinatupa hofu ni maisha halisi, mazingira tuliokuwa nayo.
Kwa hiyo nyinyi mna hofu.
Na sio hofu tu.
Sikiliza basi. Ngoja malizie.
Tumeona ligi ya mwaka jana, tumeona ligi ya mwaka juzi, tumeona na timu imeongezeka.
Kasuga.
Aya, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Namaliza hapa.
Narudi kwa huyu bwana.
Yeah.
Msimu ule juzi Namungo, si ndio? Namungo na Simba, ambapo by that time ndo kuna ile moja ya makampuni, si ndio? Ya Tunasema
Ya Mohamed.
mwekezaji wa Simba.
Mwekezaji.
Mechi za Namungo na Simba zilikuwaje? Simba kama refari hapa mabalaa yalikuwa makubwa, Namungo ile game walikaza, si ndio? Waliubonda mwingi, sijui kama unanielewa. Sasa nachotaka kuzungumza mimi, kama mnazungumza kuna hizo interest. Kwa nini kipindi kile au kwa nini hizi timu mfano kama Yanga na Coast? Yanga sana ile huyu GSM sana ile nani yake moja ya Coast alikuwa anaivaa. Mnazikumbuka mechi za Yanga na Coast?
Na hapo nikuulize swali.
Sasa Kasuga umekuja pazuri.
Wewe sema tu hivi.
Mnazikumbuka mechi za Yanga na Coast?
Wewe sema hivi, mbona Simba alifungwa goli 5? Je, naye
Alifunga goli 5.
alifungwa na Yanga na alipoteza.
Ah, wewe sasa.
Nataka nikusaidie sasa.
Haya tuambie. Haya tuambie.
Nikusaidie kwamba hivi wewe unavyosema mchungaji, unavyosema kwamba timu zote zinatoa pointi 6, zinatoa pointi 6.
Haya tuambie.
Na wewe na mwana mwaka jana ulizamiwa na GSM. Swali hilo niliulizwa. Nikasema hivi, wachezaji ambao walituhumiwa kwa mechi hiyo leo hawapo na walishiriki, ndio maana wengine walisimamishwa na wengine wameondoka bila kuaga, na kuna wengine mpaka leo hii wakionekana ndani ya Simba watu wanawazomea kwa tatizo hilo hilo. Ndio linajulikana.
Tatizo gani?
Zile goli 5 hazikuja kwa sababu zilikuja kwa mambo mengi ambayo watu wengine walituhumiwa. Ndio maana leo hii nakwambieje?
Kasuga.
Ngoja nakwambie. Ndio maana leo nakwambieje?
Halafu
Kasuga namaliza.
Udhamini huu
Umetoa mfano mzuri sana dhidi ya Simba na Namungo.
Na mechi za Yanga na Coast.
Na mechi za mimi nataka kubaki hapo kwenye Namungo. Ni nani asiyojua kipindi kile kwamba Simba ilikuwa inahusishwa mahusiano leo mazuri na Namungo? Yaani ndani ya uwanja kulikuwa kuna upinzani mkubwa. Lakini nje ya uwanja kila mtu alikuwa anadhani Simba na Namungo ni mtu na mdogo wake.
nje ya uwanja.
Umeelewa?
Kwa hiyo
Wakati kwenye uhalisia, ukija kwenye masuala ya ushindani, hilo swala halipo. Kwa hiyo hata hiki kinachozungumzwa sasa hivi, upo uwezekano Ghalib akadhamini vilabu vingi na ndani ya uwanja kukawa na ushindani mkubwa tu, lakini hizi fikra nje.
Mjata unanipa utata.
Ndio.
Nipe msimamo wako.
Msimamo wangu ni kwamba
Wewe unaamini kuna madhara au unaamini tuna fikra potofu? Hivi wanasema ni ujinga, mtu asiyekuwa na nini ni ujinga. Hivyo ujinga ndio
ni ujinga tu.
Ni ujinga.
unafutika, Ujinga ndio unafutika.
Ni ujinga kwa sababu ujinga. Msikize.
Ni bado tuna ujinga kwenye masuala mazima ya udhamini kwamba hatuna hiyo elimu, au unaamini kinachozungumzwa kipo sahihi?
Mimi ninachoamini kinachozungumzwa kipo sahihi kwa sababu moja. Mimi nimeshiriki sana na nimeona kwa vitendo baadhi ya vitu vya kihalifu vikitokea ndani ya mpira.
Umeshiriki uhalifu wa mpira wewe?
Yaani nimeona kwa vitendo baadhi ya vitu vya kihalifu
Ulikuwa unashiriki vipi? Kuchinja viumbe au kuroga?
vikifanyika kwenye mpira. Kwa hiyo hata hizi dhana zinazozungumzwa za huu ukweli wake upo, ingawa umejificha.
Zina ukweli ndani yake. Upo.
Kwa hiyo ili kuweza kutoa hii sintofahamu, labda yawezekana miaka 50 ijayo, kwa mfano waliotoa nani hapa Sam Rashid kwamba sio Bayern sio nini au sio bwana, timu za wenzetu kule ni matajiri.
Ficha.
Umeelewa? Yaani saizi Ujerumani nani wao wadhamini.
Utajiri wameutoa wapi? Utajiri wameutoa wapi? Na nyinyi wadhamini hamwataki.
Ndio maana kasema hivi kuna mazingira sasa Kasuga. Umeelewa? Kuna mazingira kwa mfano saizi inatakiwa tuchukue miaka 50 ijayo ndio sisi tuwe kama wao.
Hivi Mjata, samani.
Naam.
Wewe na Rage nani kaona mengi ya mpira?
Sasa subiri.
Mfano tu, samani lakini, samani.
Hapa.
Wewe na Rage nani kaona mengi ya mpira?
Kasuga.
Yaani Rage anazungumzia uhalisia wa mpira.
Anazungumza?
Uhalisia wa mpira.
Kwenye mzungumzi uhalisia.
Ndani, nje yake, yeye anazungumzia uhalisia.
Kasuga. Naomba tuwekane sawa. Naomba tuwekane sawa. Hapa tunazungumzia opinion.
Ila ndani kuna shida.
Tunachozungumzia hapa ni maoni ya mtu. Sawa? Hapa tunazungumzia maoni ya mtu.
Maoni.
Ndio maana umetuweka hapa, kila mtu anachukua maoni yake. Kwa maoni yangu mimi ninavyozungumza, nina ushahidi wa kutosha na nilichoshuhudia. Na hiki kinachosema sio kwamba kinasemwa tu. Kwa mfano umetoa mfano mzuri kwamba kwa nini Azam kazamini huku, kazamini huku.
Kina ukweli ndani yake.
Sasa nikupe siri. Uzito wa Azam kwenye nchi hii ni tofauti na Simba na Yanga.
Kwa hiyo shida uzito.
Umenielewa? Inabidi uelewe. Wewe mwenyewe unajua, sio kama hujui Kasuga.
Hao watani.
Umenielewa? Yaani huyo Azam tunayezungumzia hapa, kama ingekuwa ni Simba anafanya hiki anachokizama hapa, kungekuwa kuna kelele.
Yaani singefanya, wasingekubali. Yanga wasingekubali.
Kama ingekuwa ni Yanga wanafanya hiki Azam wanachokifanya, kungekuwa kuna kelele. Kwa hiyo shida iliyopo ni moja tu, kwamba sisi wa Tanzania kuna sehemu tunaishi maisha yetu sisi. Ndio maana unamkuta Ahmed Ally anapita na kispika, watu wanajaa uwanjani. Bayern Munich hawezi kufanya hivyo, Manchester hawezi kufanya hivyo. Sisi tuna dunia yetu.
Meja.
Hii tuna dunia yetu sisi.
Hapa shida sio GSM, shida Yanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo sisi Yanga tunafurahia tunavyoona migogoro kama hii ya hawa Queens FC.
Hapa hamna mgogoro bwana.
Tulia, si umezungumza hapa, mimi nilikuwa nimenyamaza kimya. Wewe tulia tu nikupe nondo. Katika vitu ambavyo Yanga sisi tuna enjoy sana ni hivyo. Unajua hiki kitu kikiwa hakipo upande wako. Kwa mfano nichukulie mfano wa Bugatti, Haji Sunday Manara. Anapokuwa yuko upande wako ni mtu mbaya sana. Ila anapokuwa upande wako ni mtu mtamu. Na Bimeja anapokuwa yuko upande wako Ni mtu adui sana, lakini akiwa upande wako ni mtamu sana. Sisi kinachoendelea kwa sisi Yanga tuna enjoy kwa sababu haya malalamiko yani hawa Queens FC wanataka watafute kichaka kwa sababu washaona timu yao ni mbovu. Watafute kichaka cha fair competition.
Alafu kwanza sisi sio Queens.
Queens ni jina la
Au tulia.
Badilisha.
zamani.
Ni jina la kwa sababu ngoja.
La zamani au ulikuwa hujui?
Kuna timu ya wanawake, alafu kuna timu ya wanaume. Unapozungumza wewe unazungumza kwa vitu ambavyo viko sasa huwezi kuambia sisi timu ya
Sasa huwezi kunipangia, tulia.
Tuendelee.
Kwenye nafasi yako ulizungumza.
wanawake.
Aha.
Yaani asiyesema wanawake Queens FC.
Usiseme wanawake. Tukubaliane hivyo.
Umeelewa?
Jamani, hebu kwanza kwa mtu anayetusikiliza.
Sikiliza. Usipotoshe humo. Huwezi kutuambia kwamba ni timu ya wanawake.
Meja itaje Simba. Queens FC ni jina la zamani, ikaja kuwa
Simba yuko 10.
Na sisi sio timu ya wanawake.
Sunderland, ikaja kuwa Simba Sports.
Labda uniambie Sunderland labda.
Jina la zamani.
Sema Simba, kwani kusema Simba kuna ubaya gani?
Kwani shida nini?
Aya.
Huwezi kutuambia sisi timu ya wanawake.
Mbona tafuta kichaka?
Bana, tutarejea.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Ni balaa.
Kata yeli ni muda wa kwenda mafanikio, yani sote tunafanikiwa. Ni wakati wa kucheza na kufurahi. Msimu huu sio mchezo, tutajidai wote. Mazawadi ya kila siku, kila wiki, tunashinda mchana na usiku, kila mwezi hatushikiki, kila mtu ni mshindi. Zawadi ni balaa. Vodacom balaa, kampeni hii balaa, msimu balaa, yani ushindi balaa. Nunua bando, tumia M-Pesa.
Ndiyo, ni balaa na kila mtu ni mshindi ukiwa na Vodacom. Nunua bando au fanya miamala ya M-Pesa uingie kwenye draw na